Kuwa jiko. Wala sikutoka na jiko hapa. Nimetoka na safari zangu tu. Wewe ndo unajua jiko liko wapi. Wewe ndo jiko liliacha na wewe ndo jiko kama mlango umeacha wazi, jiko likachukuliwa. Wewe ndo unafahamu. Na naomba jiko lirudi. Fanya mpango, chukua jiko la mkaa, kanunue mkaa upike tule. Shika hela mkaa hii hapa.
Na hii hela umetoa wapi? Wakati asubuhi ilikuwa haupo na hela.
Chukua hela.
Unamaanisha umeliuza, si ndio?
Acha dharau Hamisa. Mimi siwezi kuondoka na jiko wakati jiko wewe ndio una mamlaka nalo.
Bwana Tomato, kama tulivyoongea kuanzia mwanzo mpaka sasa, mimi ninachoona bwana, hiyo issue tuikamilishe au vipi?
Haina shida.
Hebu ilete hiyo mali.
Nini unakuwa mwoga mwoga?
Ndio yenyewe
Yenyewe.
Sasa bwana mdogo,
Ndio.
hii ili kujua kama ni yenyewe au vipi, lazima tuingize kwenye vipimo.
Sawa.
Sasa tukishaingiza kwenye vipimo ndio tutajua. Ila nilichokuwa naonelea mimi, tufanye biashara.
Kwa hilo itakuwa vigumu kwa sababu mwenye hiyo mali mwenyewe yuko hospitali amelazwa, hajapata fahamu mpaka hivi sasa.
Sasa hapo si ndio ingekuwa vizuri jana tufanye biashara ili upate hela, ili akapate huduma bora.
Hapana, kwa hiyo itakuwa vigumu sana. Ingawa amezinduka kujifanya biashara, ila themanini kidogo pokea simu. Haina shida, ila tumwombee kwa Mungu ndugu yangu, akipata fahamu basi tutafanya biashara.
Okay, haina shida, usijali.
Naomba tu. Haya.
Haya Rosa.
Kwani vipi tukilimaliza vipi hilo bana, afu kimaliza namgaia bro au vipi?
Ah. Haiwezekani, itaonekana kama nimemkiuka vile ndugu yangu. Haya jamani. Haya haya.
Vipi?
Safi kwema.
Mbona naona mbio mbio vipi?
Pita. Kwani wewe hujui kama Ngoma kalazwa?
Niliwahi kusikia ila nikajua tu labda ilikuwa ni tatizo dogo tu na ameshatoka. Kumbe bado.
Bado Ngoma kalazwa. Tunarudi tena tunaenda kumwambia Emo huku. Mshtuko kadondoka. Kwa hiyo wote wako huko kwa hospitali.
Ina maana wote wapo odini. Odini namba ngapi hapo?
Emo yupo namba 8, Ngoma namba 9.
Sawa, nashukuru. Ngoja nielekee nikawaone.
Ah, Mzee Mkapa.
Ehe, marhaba hali.
Shikamoo. Salama.
Habari ya siku bwana.
Safi kabisa.
Safi.
Karibu tupo.
Asante. Nilikuwa nakutafuta wewe kwamba ile shughuli yako ya vinyago bado unaendelea?
Ah, ile kazi hapana. Nishaacha muda mrefu sana.
Ah, da.
Unaenda sasa hivi?
Yaani sasa hivi ndo ngoja nikimbie nika mara moja nikawacheki.
Hapo utakuwa umenisaidia. Kule hospitali kuna hela inahitajika, kwa hiyo hii hela hii naomba ukampe kaka Tomato. Tomato ndio yupo na mgonjwa. Kwa hiyo naomba umfikishie hii hela, mwambie ampe nesi waendelee na matibabu. Alafu mimi nitaleta hela nyingine baadaye.
Basi poa, usijali.
Ah, poa.
Hiyo ishafika.
Unajua nimetoka hivi karibuni kutoka Ujerumani.
Naam.
Sasa nataka kurudi tena. Kuna baadhi ya watu waliniagiza vinyago. Sasa nikakumbuka kuna jamaa yangu anachonga vinyago.
Ndio.
Sasa nikasema kwamba nikutafute ili uweze kunichongea niende navyo.
Kuna mtu anachonga vizuri. Unaweza kunipa labda simu yako nikupe namba yake ya simu baadaye utamtafuta.
Okay. Uniandikie.
Sawa. Ah, namba hii hapa.
Okay, nashukuru.
Sawa sawa.
Nitamtafuta huyo bwana.
Haya basi sawa Mzee Mkapa.
Basi tutawasiliana.
Sawa.
Tuko pamoja.
Haya.
Yule mtoto mwanangu anazingua. Yule mtoto mwanangu anajikuta, afu dawa yake ndogo tu, ngoja siku moja atakuja kuyakanyaga.
Sema nini? Njia yake si ndio hiyo hapo bro, atapita tu jioni hapo. Mbona muda si mrefu anapita hapa, tunampukutisha.
Alafu sio yeye, hata mwenzake yule dogo Lama na anapiga hizo hizo.
Mtoto Lama naye anajikuta ile. Basi majuzi kati hapo wameenda kwa bi mkubwa hapo. Wameanza mwanao niga si namna gani huko mtaani nini kashakuwa anakula maunga namna gani.
Ushangingi tu analeta watoto, mimi sina kwambia.
Bi mkubwa anafika pale anifokea namna gani.
Yaani ngedere kama wale tunawakanda tu. Hapo hamna mtoto anaweza kusumbua.
Au sio?
Si ndio zetu. Tunakuuzia robo, tunakopesha kilo 3.
Ndio vile vile.
Vile vile mwanangu tunaishi nao tu.
Ugai gai.
Uchenjeu tu. Yaani uchenjeu mwanzo mwisho.
Msubiri kwanza. Unahitaji mapenzi au unahitaji tu short time na kuondoka?
Tishi. Na ndio maana tuko hapa. Nataka mapenzi.
Sawa. Unahitaji mapenzi kwa 10,000 yako moja?
Ndio.
Usidharau hizo jamani. Yaani mimi nikajua ile 10,000 yako kwa short time, yani nakuja naondoka.
Sawa, sema wewe, nikuongeze shilingi ngapi?
Niongeze 30,000.
30 iwe 40. Umesikia ti? 40,000 mimi ninayo. Lakini 20,000 sio ya kwangu. 20,000 ni ya kwangu, maana 20,000 kuna mgonjwa yupo hospitali. Kwa hiyo itahitajika hiyo 20,000 nimpelekee yeye.
Msubiri. Mimi sitaki kujua kuna mgonjwa, sitaki kujua una elfu ishirini. Yaani kifupi sitaki kujua una shilingi ngapi. Mimi natazama maslahi yangu. Natazama kile ambacho kimenileta hapa. Kwa mgonjwa nini nini hiyo unajua wewe na familia yako na familia ya wagonjwa wako. Mimi hainihusu.
Sawa ti, wewe unatakaje?
Una 20,000. Mapenzi unajua vizuri. Alafu hebu kwanza toa mkono. Na kuna harufu naisikia. Yaani inamaanisha una jasho. Unanuka jasho.
Mimi nanuka jasho.
Sijamaanisha, namaanisha una jasho. Sijajua ni kutembea unajua. Ningeomba kaoge. Kaoge kwanza. Alafu kabla hujaoga, nahitaji ukitoka kuoga nikabidhi mwili wangu pia. Kama unajua kuchezea. Na wewe kabidhi mwili wako.
Hapo napopapenda mimi.
Na nitazijali hisia zako.
Ngoja nikaoge.
Sasa sijajua kwa upande wako wewe unaweza vizuri kucheza na hisia za mwenzio.
Ngoja nitoke nikaoge.
Kaoge.
Vipi? Taa haiwaki?
Baba sielewi bro, naona taa haiwaki.
Ngoja nikupige. Wewe unapigaje? Funga kamba hii. Funga kamba kimandazi.
Kwa kama imelegea hii.
Sasa umeona nje hii hapa. Umeona? Umeona? Nakuonyesha. Si ndio madaktari.
Baridi bro, wenyewe ndio unaweza.
Tatizo nao na mapepe mwanangu.
Atema kwa miguu kwao leo.
Mungu. Mwenyewe pata si upati mwanangu.
Jaribu hapa bro. Jaribu hata hapa.
Usia. Da, mwanangu nimeupata.
Hapo ndo penyewe hapo bro.
Taa imewaka baba. Najua taa nyekundu. Hapo vipi hapo?
Hapo ndo mwenyewe penyewe bro.
Hapo kitu eh?
Hapo wenyewe. Hapo ndo naisikia hapo.
Dosari.